Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Keti tu kidogo. Waimbaji, asanteni. Sauti yangu leo si nzuri sana, sitaimba. Mimi naenda tu nikimalizia, tuombe tuende zetu nyumbani. Kwanza namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Wahudumu wote Yesu ameongoza vizuri, mubarikiwe sana. Mahali mmepunguza, Yesu akawajazie zaidi na zaidi. Haleluya. Salimia mwenzako, mwambie tuko mahali pasawa, tuko mahali pasawa. Chembe ya ngano ni lazima ioze chini ya mchanga ndiyo ichipuke tena. Mimi naona wakati wetu wa kuchipuka umefika. Vipindi tumepitia ilikuwa ni chembe ya ngano bado haijaoza, lakini sasa chembe ya ngano ishaoza chini ya mchanga, inachipuka. Wakati mwingine utaona mambo hayaendi vile kabisa mpaka iwe kama yaenda zero, lakini ikija ikisimama, inasimama na utukufu wake. Haleluya. Mimi nakuomba tuwe mwenzangu, usikose kanisani. Ni mengi mazuri tunafundishana na Yesu anatangulia. Haleluya. Hapa Bombolulu kila mtu atakayesimama au kwenda mahali, ninaomba sana tusiwe kama watumishi wa kwengine wanaokunywa pombe ndani ya chupa ya soda. Yaani anachukua pombe anatia ndani ya chupa ya soda. Wewe ukiona unaangalia ni kama anakunywa soda, lakini ndani kuna pombe. Haleluya. Sisi Bombolulu tukisimama ni ukweli wa Kristo moja kwa moja, kama vile ndugu yetu alivyosimama, ni Roho Mtakatifu anaongea. Haleluya. Ina haja gani mtu akwambie mimi sinywi pombe, lakini nikiona pombe inamwagwa nasikia vibaya sana? Yaani yeye hataki kuona pombe inamwagwa, lakini hanywi pombe. Sio mimi pombe sinywi, lakini mtu akimwaga pombe mbele yangu tunakosana. Huyo mtu huwa anamaanisha nini? Tuwe piwa, si sawa? Mimi sinywi pombe, lakini mwalimu ukimwaga pombe hatuelewani. Bado kuna nini? Kuna kitu ndani yangu, kuna tamaa ya pombe ndani yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nisongeze tuna vitabu viwili. Soma Tito 2:13. Ujumbe ni huo huo tu. Naongeza tu vitabu viwili. Wasomaji kwa haraka. Mwingine aningoje kwa waraka wa Yohana. Waraka wa Yohana ni waraka wa Yohana wangapi? Wa pili 5. Soma hiyo Tito kwanza, alafu twende kwa waraka wa Yohana ikiwa tunamalizia. Soma tu Tito 2:13.
Kitabu ni Tito 2:13 inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka
Tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mungu mkuu na sasa Kristo Yesu ni nani?
Mwokozi wetu.
Si kama tumeenda pamoja, hebu rudia mtumishi.
Kitabu ni Tito 2 mstari wa 13 inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka
Ndiyo. Tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
na Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Sio na, kuna koma tu, sio wawili hao, kuna koma tu, kuna koma tu hapo. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, koma, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hiyo inamaanisha nini? Si wawili, huyo huyo Kristo ndiye Mungu. Kwa hivyo Kristo ndiye Mungu. Kwa wale wasioelewa watapingana. Kristo ni Mungu mkuu. Haleluya. Waraka wa Yohana wa kwanza 5 mstari wa 20. Soma mtumishi, soma mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:20.
Kitabu ni waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 mstari wa 20.
Ehe, ndiyo.
Inasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu
Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
amekwisha kuja, naye ametupa akili
naye ametupa akili Kwamba tumjue yeye aliye wa kweli,
kwamba tujue Yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake,
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Yule ndiye.
Huyo ndiye Mungu wa kweli, si sawa? Ama imeandika yule hiyo yako. Huyo ndiye Mungu wa na uzima wa, yaani Kristo ndiye Mungu wa kweli na huyo Kristo ndiye uzima wa milele. Yohana 14:6. Tomaso anataka kujua Baba ni nani? Anaambiwa siku zote tuko na wewe hapa. Yaani wewe kila siku unaniona hapa Tomaso. Ni Filipo ama nani? Filipo eh? Filipo anasema mimi nataka nijue Baba, nataka nijue Baba. Yohana 14:6. Yesu anamwambia kila siku tuko na wewe Filipo, unijui? Mimi ndiye Baba. Baba ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nikimalizia ujumbe ule wa sadaka, nataka tuchanganye, twende kwa Wafilipi. Wafilipi 4:18, ujumbe wetu tulioanza nao ibada ya kwanza. Kama mtachelewa, wacha nisome kwa sababu tunataka tukomboe muda.
Kitabu ni Wafilipi mlango wa 4.
Sikiza kwa makini, 4:18, twende.
Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi,
Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi,
tena nimejaa tele.
tena nimejaa tele.
Nimepokea kwa mkono wa
Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vile vitu vile
vitu vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato,
vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato,
sadaka yenye kibali,
sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
19.
Ehe.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji
kwa kadri ya utajiri wake
kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Haleluya. Paulo yuko Filipi, yuko katika kanisa kama hivi hapa. Watu wametoa sadaka zao na matoleo yao. Anayemkabidhi Paulo vitu hivyo anaitwa Epafrodito, anamkabidhi Paulo. Alafu Paulo anasema hizi sadaka zinampendeza Bwana. Baada ya wale watu kutoa sadaka inayompendeza Bwana, mstari wa 19 inasema Bwana atawajazeni, Bwana atawajaza kwa utajiri wake wote. Sasa wewe toa uone vile Bwana atakujaza kwa kutoa kwako. Haleluya. Maana hao walitoa kwanza wakampa Paulo, na Paulo alipoombea yale matoleo, Bwana sasa anawajaza. Na wewe utakapotoa kwa moyo kwa ajili ya kazi ya Bwana, Bwana atakujaza kwa utajiri wake. Haleluya. Bwana ni tajiri. Haleluya. Haya, tumalize na Wakorintho wa pili 9:8. Leo hatuendi 6:6, mnaijua sita, mnaweza kuimba tu. Mimi nasonga hapo chini mstari wa 8. Wakorintho wa pili 9:8, soma. Kujazwa, yani baada ya kumtolea Yesu kinachofuata ni nini? Watu wanasema ya kwamba oh, sijui kwani Yesu lazima watu wampe ndio wapeane, lakini nakusomea maandiko ya kwamba ukitoa utaona matokeo. Kwa Wafilipi wale walitoa na baadaye wakajazwa. Hebu kwa Wakorintho tuone wale wanaotoa watafanyiwa nini. Soma mstari wa 8.
Mstari wa 8 inasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema
Ndiyo. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi
kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote,
mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Haleluya. Hapa ni ukianza 6, Mungu anasema utoe bila huzuni na utoe bila kulazimishwa. Na ukishatoa bila huzuni, bila kulazimishwa, mstari wa 8 sasa Mungu anakujaza. Yaani ushatoa kwa ajili ya kazi yake, sasa anakuja.
Na anaibariki familia yako, na anailinda nyumba yako, na anakufungulia milango. Mimi leo nilikuwa nataka tuangalie baada ya kutoa ni nini inafuata. Nimekupa maandiko mawili hayo. Wafilipi 4:19 inasema tutajazwa. Ukishatoa, kuna andiko lingine katika Luka linasema ukisaidia mtu utapewa kiwango cha kujaa na kumwaika. Lakini Yesu tukimtolea atatujaza, maana yeye ni tajiri. Tukiangalia Wakorintho wa pili 9:8 inasema yeye atatujaza. Baada ya kushatoa bila huzuni, tukasema hiyo imeenda bure, sasa yeye ndiye anafungua milango anakujaza. Bila kusahau Malaki 3:10-11 inasema nijaribuni kwa hii, alafu mtaona vile nitakavyofungua milango ya baraka. Haleluya! Kwa hiyo baada ya wewe kutoa, tarajia Mungu atakupa, lakini usijue ni njia gani, maana yeye ana uwezo wa kufanya lolote. Haleluya! Mafunzo yalikuja mengi ya kwamba wachungaji ni waizi, kutoa ni dhambi. Hizo zote kweli wanazungumza, wako watumishi waizi kweli, lakini kukiwa na wachungaji waizi na watumishi waizi haimaanishi kwamba kutoa kumeondolewa. Kutoa kuko pale pale, na ukitoa kwa njia nzuri, yule anayeiba wachana naye, Yesu atadili naye. Wewe utajazwa vile vile, kile cha kwako utapewa na utajazwa maradufu. Haleluya! Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Yesu anapendeza, hapendezi? Yesu anapendeza, hapendezi? Haleluya! Tusimame katika hali ya kuamini kwamba Yesu akiahidi anatenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Tunamalizia sehemu hii na maombi. Ningependa watoto ambao hawajisikii vizuri, mmoja wao akiwa ni Dorcas wangu na mama Alfred wasonge. Kama mtoto wako asikii vizuri, asonge tu mbele. Pia mimi napenda kupigiwa vyombo, napenda basi. Haya, njoni mbele, njoni mbele jamani, songeni kidogo huku, tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Haleluya! Tunapenda sana mambo ya maombi. 1 2 1 2 1 2. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu. Nyinyi hamko kanisani, hata midomo hamfungui kabisa jamani. Songeni hivi na tuwe pamoja. Mke wa Alfred yuko wapi? Ningependa aje mke wa Alfred? Nasema asante, nasema asante, nasema. Jamani, kuna shida gani? Kuna shida gani? Kuna shida gani watumishi wa Kristo? Jamani, tushatekwa, tushatekwa. Yeremia 4:30, ukitekwa utafanyaje? Mimi naona uzito sana, naona uzito sana. Yesu nisamehe kama ni upande wangu, nisamehe Yesu. Yaani hata kuimba pia. Wapendwa, tusiwe namna hiyo. Makanisa nimetembea, watu watano tu tunaimba na kupiga makofi sana, lakini tumekamatwa, tumeshakamatwa. Ukiona unaimba na mtu anakuangalia hivi na amenyamaza, una shida.
Yuko mikononi mwako, mwinue zaidi katika huduma.
Ndiyo Bwana.
Roho ya kiburi na kataa kwake, zidi kumuinua zaidi anavyosonga songa naye na upole na unyenyekevu, akatii watumishi kila aina, ili ukapate kumjaza zaidi.
Ta. Ndiyo Yesu.
Ongeza karama zako ndani yake, mpe nguvu za utumishi, maana ni mtumishi wako. Chochote cha giza kinachomlenga Alfred, ninakataa, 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 ninakataa katika Oh Yesu, mtoto huyu amekuja mbele, naomba Yesu mtawale na kumtakasa.
Tawala.
Magonjwa madogo kwa makubwa ninang'oa na kusambaratisha katika jina lako Kristo, amepona.
Yes. Bwana.
Baba, watoto hawa wako mbele yako Yesu, tawala maisha yao. Nguvu zozote za giza ninasambaratisha na kung'oa, maana wema wako ni mkuu na unaponya.
Ndiyo Bwana.
Asante Yesu. Baba, bariki msichana huyu, amekuja mbele, chochote anachopitia Yesu mtangulie na kumlinda Yesu.
Asante. Ndiyo Bwana.
Asante maana umetenda. Baba, mtoto huyu angalia maisha yake, kushtuka usiku, ndoto zisizofaa kwa mtoto na kulia ovyo, ninakataa.
Ndiyo Bwana.
Naweka mikononi mwako hayo mapepo yanayomshtua kama kinyago, leo nimefunga anga zao katika jina la Yesu Kristo.
Nakataa. Yes.
Baba, mtoto huyu Baba, mwangalie Emmanuel. Yesu, tawala maisha yake, amejitolea kukutumikia.
Yes.
Chochote cha giza ninakataa, ninasambaratisha katika jina lako Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Nasema, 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 Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia msichana huyu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Yesu, mapepo ni wabaya, ni wavamizi wa kila aina. Chochote cha giza ambacho kinaweza kumtatiza, ninasambaratisha, ninang'oa, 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 ninang'oa katika roho. Fanya msako, roho ingia ndani, roho ingia ndani, tembea ndani yake, fanya msako, fanya msako, toa cha giza, toa cha giza, ninakataa ulimwengu wa shetani, ninang'oa, ninang'oa katika.
Yes. Yesu Kristo.
Asante Yesu, asante maana unaweza.
Asante Bwana. Asante.
Mtembelee mwenyewe, umfundishe, maana wewe ni mwalimu wa kweli.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Baba unaweza, Yesu unaweza, asante maana unaweza.
Asante.
Oh Yesu unaweza.
Naweza Bwana.
Baba, angalia msichana huyu, naweka mkono huu juu yake.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Baba, ninapigana na falme za giza, chochote kilicho ndani yake ambacho ni cha giza, ninasema fire, chomeka, ninang'oa, ninang'oa, katika.
Ndiyo Yesu.
Weka watumishi wako huru siku zote.
Ndiyo Bwana.
Ninajua Yesu unaweza. Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu.
Asante. Asante Bwana.
Tunashukuru Bwana. Tunashukuru Bwana. Tunashukuru Bwana. Baba, angalia mtumishi wako, mtie ile roho ya mihadarati inayomwandama ili usiweze kumponya vilivyo. Hiyo roho ya mihadarati ninakata kuanzia leo, ninakata kuanzia leo, ninakata Hapa
Ndio Bwana.
amepitia mambo mengi ndani ya kanisa hili, hata amekuwa ni mtu mzima.
Ndio Yesu.
Yesu, namuombea nikimweka mikononi mwako, maisha yake ya utu uzima anapoanza, Yesu
Ndio Yesu.
Ndio.
mtangulie wewe kama ulivyomtangulia akiwa mtoto, hata maisha ya utu uzima mtangulie,
Ndio Yesu.
Tangulie Baba.
muonyeshe njia za sawa
Ndio
Ndio.
za kuishi na watu na hata kujipanga katika maisha.
Yesu. Ndio Bwana.
Ndio.
Ninajua Yesu uko pamoja naye, na hawa ndio vijana tunaotegemea kanisani.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Baba, chochote kikimtokea kanisa litachekwa. Ninaomba Yesu ukamlinde kwa kila njia na
Ndio
Linde Baba.
umtangulie Yesu, chochote anachopanga kutenda kiwe ni chema machoni pako, na ni
Ndio.
Yesu.
kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina.
Amina.
Baba, naweka watoto wote wa shule mikononi mwako.
Yes.
Kuna wale wamekwisha kwenda, kuna wale bado wako mahali hapa, kuna wengine wako college na wengine wako katika shule za primary na secondary. Yesu, naweka mikononi mwako, chochote wanachofanya katika maisha yao ya shule, Baba ukawatangulie.
Ndio Masihi. Tangulia Bwana.
Ujana usiwazidi na tamaa za ujana zisiwazidi. Wacha ukazidi kuwalinda hata wanapoondoka na kuingia shule. Nashukuru Yesu, maana utawatangulia na kuwalinda.
Yes.
Shule za secondary kuna usago na kuna ushoga. Ninaomba Yesu ukawalinde dhidi ya mambo hayo yote, waende salama na warudi salama.
Ndio Yesu.
Hata wale wanaopanga kusafiri kama mimi, tunajiweka mikononi mwako Baba, tembea nasi siku zote tuendapo na turudipo, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Ndio Bwana. Yes.
Amina.
Dada Rebeka, njoo. Rebecca, please come. Please come, we speak to God about you. Today you came to the church, you are not feeling well. Come forward. It seems that there is something disturbing your mind or disturbing your heart, okay? But I want to pray with you today and God will be well, okay? Or your sister is not feeling well. Okay, we are going to pray and the Lord will do everything together, okay? Just believe that God will do everything at the right time, okay? Baba, dada huyu ameingia kanisani leo asubuhi akiwa na mawazo mengi, lakini wewe ni nani Kristo?
Ndio Bwana.
Baada ya sifa na nyimbo ukamfungua Yesu, nasema ni asante.
Asante Yesu.
Hakuna anayeingia katika nyumba yako na uzito na akaondoka na uzito. Yesu, umemfungua dada huyu, bado kuna mambo anapitia yanamsumbua rohoni mwake, wewe unayajua Kristo.
Yes.
Ametamka kwa kinywa chake ya kwamba hata dadake ni mgonjwa sehemu zile za Uganda. Baba, wewe ni roho, ninaomba utume malaika wako wa uponyaji sehemu zile za Uganda, wakafanye msako na kuweza kupeana uponyaji mahali pale, maana ujumbe ni wako hata unapotuma malaika, lakini ujumbe ni wako.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Yes.
Dada huyu mweke huru Yesu, kama kuna mahali alikosea, ninaomba ukamtakase kuanzia leo, wacha uzito ukaondoke, maana unasema kwa Mathayo 11:28, njooni kwangu enyi mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Masihi. Yes.
Dada Rebeka amepumzika kwa jina la Kristo, anarudi nyumbani na amani. Asante Yesu, maana uweza ni wako. Asante. Mama Pauline, ningependa niwape prayer point ya huyu mama, alafu tuombe sote kwa pamoja. Huyu mama anapitia matatizo, mume wake ni mgonjwa kwa muda sasa. Tumekuwa tukiomba na mambo inapungua ikirudi, lakini nataka leo tamke jambo kwa ajili yake yeye na nyumba yake. Kwa hivyo wakati ninapoomba naye, tamka jambo kwa ajili yake. Baba, naweka mkono huu juu ya mama Pauline. Ni mama mvumilivu, mama mnyenyekevu, mama mpole, hata unapochelewa kujibu bado hajakuacha. Ni mapito anapitia, wewe Yesu unajua.
Wakati mpenzi wako ni mgonjwa, unajua kile wanadamu wanapitia. Baba, mama huyu amebeba mzigo mzito ndani yake. Mume wake amekuwa mgonjwa kwa muda, ugonjwa usioeleweka. Baba, ninatuma neno, ninatuma roho mahali mume wake yuko saa hii. Baba, neno kapige nguvu za giza, ukachome moto nguvu za giza, mzee yule akapate kupona kwa jina lako. Ninajua Yesu unatenda, hata akiwa mbali unatenda. Connection yake na mke wake huyu Mama Pauline, wache ikawe nzuri, ili unapotuma malaika wako shetani akapate kushindwa. Huyo shetani aliyeleta ugonjwa ndani ya nyumba ya Mama Pauline, ninamkemea, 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 ninamkemea katika
Jina la Yesu Kristo.
Oh Yesu, watumishi wako wazuri wanapitia mapigo, watumishi wako wazuri wanapitia vita.
Ndiyo Bwana. Yesu Kristo. Yesu.
Baba, kama ni mapito, Yesu mpitishe na kisha ukamuinue. Wacha Yesu ukatawale nyumba yake, tawala watoto wake, Mary mikononi mwako, Pauline mikononi mwako, baba yao mikononi mwako.
Ndiyo Bwana. Tawala. Tawala. Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Yesu, funika ile nyumba na uvuli wako.
Ndiyo Yesu.
Shetani umeshindwa, shetani umeshindwa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa.
Shindwa. Shindwa. Ng'oa. Ng'oa.
Achilia nyumba hii, achilia nyumba hii, achilia nyumba hii katika
Achilia. Achilia. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
oh Baba, ah Yesu, Yesu, oh Baba, angalia mtumishi wako anakutumikia kwa dhati.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Saidie Bwana.
Sikia kilio chake, sikia tamanio la roho yake Baba, analia kwa ajili ya mpenzi wake, walioana wakiwa wanapendana.
Ndiyo Yesu. Unaweza. Ndiyo Yesu.
Sasa mmoja ugonjwa umezidi. Oh Baba, oh Yesu, Baba, oh Yesu, sikia sauti yangu Baba, tuma roho, tuma roho, tuma neno mahali pale, tuma neno ndani ya nyumba ile Baba.
Ndiyo Bwana.
Mashetani na mapepo ninawaona, ninawaona, ninasema msambaratike, sambaratika, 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 sambaratika katika
Yes. Sambaratika. Sambaratika. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Baba. Oh Yesu, unaweza Baba.
Naweza Bwana. Ndiyo Yesu Kristo.
Kilio cha mama huyu, angalia kilio chake.
Yesu. Ndiyo Yesu Kristo.
Oh! Sikia machozi haya ni wewe wajua, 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 sikia machozi haya ni wewe wajua. Oh Yesu, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala nyumba ya huyu mama.
Tawala Bwana. Tawala.
Tuma roho wako mahali pale. Yesu, takasa nyumba yake. Tuma malaika wa uponyaji, tuma malaika wa uponyaji kwa mzee yule, kwa mzee yule, kwa mzee yule apate kupona.
Ndiyo Bwana.
Yesu unaweza, oh Yesu unaweza. Angalia watumishi wako Baba, naweka mkono huu.
Ndio.
Yesu, tumelia hata machozi.
Ndiyo Bwana.
Angalia nyumba ya huyu mama, kilio chake Baba.
Ndiyo Yesu.
Ah, Yesu, oh, ah, ah, Yesu, kwa nini watumishi wako waumie roho?
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Kwa nini tuteseke roho na tuko na Baba?
Yesu, kuanzia leo tuma Roho wako ndani ya ile nyumba, tuma Roho wako ndani ya ile nyumba.
Ndiyo Bwana. Baba.
Shetani na kukanyaga, shetani na kukanyaga, shetani na kukanyaga katika
Nyaga. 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 Jina la Yesu aliye hai.
Yesu. Umesikia? Takasa, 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 takasa.
Takasa Bwana. Takasa Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante sana Bwana,
Asante Baba. Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana.
asante sana Bwana,
Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana.
asante sana Bwana.
Asante sana. Asante sana Bwana.
Ongea na Yesu, ongea na Yesu, ongea na Yesu. Fungua kinywa chako, ongea na Yesu, ongea na Yesu. Ongea na Yesu kwa ajili ya ndugu yako, ongea na Yesu kwa ajili ya mahitaji yako. Fungua kinywa chako, ongea na Yesu, ongea na Yesu, ongea na Yesu. Yesu anahitaji kusikia sauti yako. Oh Baba, Yesu, Yesu, Yesu. Oh Yesu. Mama Teresia yuko hapa mbele, ninaweka mkono huu juu yake. Baba, takasa nyumba yake, takasa familia yake. Oh Yesu, muungano wako uwe ndani yake. Ninajua unaweza, ninajua unaweza. Tenda Baba, tenda, tenda kwa ajili ya wote, tenda kwa ajili ya kanisa, tenda kwa ajili ya watu wako, tenda kwa ajili ya watumishi, tenda kwa ajili ya vijana. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. O Yesu, Baba tuhurumie, tuhurumie Baba, tuhurumie Yesu. Sisi ni watenda dhambi Yesu. Mbele zako Baba tunahitaji ututakase, mbele zako tunakutegemea, utupiganie dhidi ya shetani. Mbele zako tunasujudu, mbele zako tunanyenyekea Baba, hatuna ujanja mbele zako Yesu. Tawala Yesu, tawala maisha yetu. Tulia sasa, tulia sasa, tulia, tulia, tulia. Baba uliye mbinguni, Yesu Kristo, neno lako limekuja tangia asubuhi, macho leo na kukujua zaidi jina lako Baba.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu.
Waliohubiri zidi kuwabariki na ukawainue hata zaidi.
Bariki Baba. Ndiyo Yesu.
Yesu, kanisa hili naliweka mikononi mwako, tamalaki kila mmoja Yesu.
Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu.
Kamata anga za giza, kamata anga za mapepo, kamata anga za mashetani, kamata anga za maadui, kamata anga za kila mmoja aliye kinyume nawe.
Mata. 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 Mata.
Kamata hizo anga Yesu.
Mata.
Walio na kinyume Yesu, funga anga zao, bali ukafungulie nuru yako ikang'ae mahali hapa.
Funga. Ndiyo. Ndiyo Yesu.
Ninajua Yesu unaweza, zidi kututendea.
Naweza Baba. Tena Baba.
Asante Yesu, asante Baba.
Asante Yesu. Asante.
Mahitaji yetu naenda kutenda, tulio na mahitaji mbalimbali Yesu, tumeleta hoja zetu, tamalaki na kututendea.
Ndiyo.
Wacha baraka zako zikamiminike hata kwa mchakato wetu, fungulia milango ya baraka.
Ndiyo Yesu.
Asante Yesu, maana unaweza, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Asante Baba. Amina.